Yes, karibu kwenye Fresh TV. Hii ni mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, na leo bwana tumeenda kupiga story na mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, na nikizungumza anafanya mambo mengi namaanisha kwamba ni mfanyabiashara, pia ni mtu ambaye anawashawishi vijana waweze kujituma zaidi kwenye kufanya kazi. Si mwingine namuita Gatende au Gate Breeze, mimi napenda kumuita hivyo. Nilishafanya naye mengi sana kipindi niko na Modizo kwenye udambu udambu pale kwa mafeeling, lakini leo tumekutana naye hapa kwake na tunaenda kuzungumza naye mengi zaidi. Gate, mambo mzima ndugu yangu?
Mambo poa ndugu yangu. Mzima, karibu nyumbani.
Unyama mwingi, unyade.
Unyama ni mwingi. Unyaje
Sawa, oya ndugu yangu bwana, na tulikutana kwenye biashara zako, tulikutana kwenye mitikasi mingi sana kipindi hicho, lakini leo tumeamua kuja kuzungumza kwenye upana. Nadhani tumeiona show ya Diamond Platnumz, ilikuwa ni show nzuri. Kwanza tuzungumze Wasafi Festival, ilikuwa ni show kabambe kabisa. Ukiwa kama mdau na ukiwa kama mwanafamilia ambao una support mziki na unafanya mziki, tuizungumzie kwanza hiyo.
Bwana, cha kwanza kabisa ni mpongeze Diamond. Diamond nimpongeze. Unajua anaukuza mziki wa Tanzania na anawainspire vijana wengi sana katika kufanya mziki na kwenye maendeleo binafsi, sio ndani ya mziki tu, hata nje ya mziki. Hata nikiona mtu anavomsemea vibaya, kiukweli binafsi inakuwa inaniuma sana, kulingana ni kijana wa Kitanzania ambaye amejitoa kuinspire vijana, na hata ukiangalia tamasha yake Wasafi Festival wengi ni vijana. Umenielewa? Wengi ni vijana. Kwa hiyo mtu anapotokea na msema sema vibaya na nini, inakuwa sio kitu kizuri.
Sawa, tumeona Lena kutuwakilisha vizuri pale Rwanda kwenye Trace Awards na amekuja ni msanii bora kutoka East Africa na ameweza kuzungumza mengi sana juu ya tuzo yake kwamba pia anamuomba Mama Samia aangalie kwenye upande wa pili, Simba na Yanga zikishinda zinapewa milioni 10. Yeye ambaye ameenda kutuwakilisha kuleta tuzo Afrika Mashariki kuwa msanii bora atapewa nini? Wewe ukiwa kama mdau, uenda basi uweke sawa hivi.
Bwana, mimi naona sifa kubwa Diamond apewe mtaa. Diamond apewe mtaa, ujirika kabisa mtaa wa Nasibu Abdul Simba, au andike Simba la Masimba Dangote. Hata Masaki kula weke Simba la Masimba Dangote. Mtaa uwekwe pale wa Diamond, apewe sifa. Tuzo alizozileta kutoka nje kuzileta Tanzania hapa ni kivutio tosha. Yani yule ni sawa sana mbuga ya Serengeti. Asivi tusimuite hata Simba, yani tumuite ile ni hifadhi ya Serengeti inayotembea. Ana vitu vingi.
Sawa, kumekuwa na clip ambayo inatembea sasa hivi, DC ameposti akionyesha anakimbia. Anakimbia sana usiku, ulikuwa usiku mkubwa hivi, anakimbia lakini anasema staki, staki na vitu vingine, amezidi uongo bwana.
Brother,
Bilioni 4 sio kweli. Kama anakataa ile kauli ya Diamond kusema amepoteza bilioni 4 kwenye ndege. Ukiwa kama mdau na mpambanaji kwenye tasnia hii, kauli ya Mwijaku imekuwa ni kauli ambayo watu wamedefine tofauti. Hebu tuambie kwako.
ile kauli ni ya uadui. Ni ya uadui. Ujue kwenye biashara, unapokuwa kwenye biashara kuna kudhulumiwa, kuna kuibiwa. Kwa na Diamond ukiangalia ni mfanyabiashara mkubwa. Sawa? Nje na mziki anaofanya na biashara anazozifanya alizowekeza. Na Diamond anaweza akaidanganya audience nzima au akalidanganya. Ngoje. Kaka, niko kwenye interview, ngoja nakupigia na kurudia samani. Na kurudia, nipo kwenye interview. Umenielewa? Diamond aweza akawadanganya Watanzania milioni 60 wanaomfuatilia. Sawa, ya kwamba eti ametapeliwa, alafu wewe mtu mmoja unakuja unakataa. Aweza akaidanganya hadi serikali. Diamond anachunguzwa na serikali na sio mtu binafsi. Kwa hiyo yeye akimbia anaenda sijui kwenye mto sijui nini, hapana, hapa anatafuta tu ni wapi apatie maokoto apate kula, anatengeneza content zake ziende, lakini kwa Diamond anaweza akaidanganya taifa.
Sawa, na ungemwambia nini sasa DC? Labda ulikuwa na neno lolote la kumwambia, kwa sababu tunaona anatengeneza vitu ambavyo kwa upande mwingine ndo yale ndugu yetu yule ameposti akiwa na hela nyingi, lakini watu wakaja kujua ni maboksi. Kwa hiyo unamwambia nini Mwijaku pia? Anaipotosha jamii?
Mwijaku hapo anaipotesha jamii, anaipotosha jamii kwa sababu Diamond ana vijana wengi sana ambao amewaajiri, ambao anawalipa mishahara. Mwijaku niambie ni kijana gani aliyemwajiri na anamlipa mshahara? Ila Diamond ana vijana wengi sana ambao wamewekeza kwake. Mfano mzuri tuache wengi, hata ambaye Mwijaku anamsifia nani? Konde Boy, Harmonize. Diamond ndiye kamfikisha pale. Kwa hiyo sio, umenielewa ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitendo cha baadhi ya vikundi au baadhi ya watu, tena nasema baki watu, maana Diamond kawapunguza watu kibao. Nasema amebaki Mwijaku. Na Mwijaku sio kwamba ni adui wa Diamond. Mwijaku sio adui, ila Mwijaku mimi nahisi brother yangu atakuwa labda anatengeneza mazingira ya kupata chochote kitu. Lakini kusema labda anamchukia Diamond, sidhani kama anamchukia. Mwijaku na imani anamkubali sana Diamond.
Ila sema basi tu anashindwa afanyeje.
Okay, tutoke hapo kwa Diamond Platnumz. Tulikuwa tunakuona mara nyingi sana huko kwenye kampuni moja ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa rangi, Didas Paints, na wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaipromote sana ile bidhaa. Na tulikuona mara nyingi sana ukiita mapresi ama waandishi wa habari, na Mwijaku huyo huyo alikuwa ndo balozi wa kampuni yenu ya Didas Paints, lakini leo hii sidhani kama kuna kitu gani ambacho wewe umekiona kwa Mwijaku hakiko sawa, lakini tuachane nayo, sio nataka tufahamu maendeleo ya Didas Paints na Gati Breezy na kuna nini kinaendelea, kwa sababu sasa hivi hatukuoni tena.
Unajua hapa ni mjini. Sawa? Hauwezi ukategemea kazi moja. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukisema unakaa unategemea kazi moja, kuna maisha inabidi yanakuwa yanaendelea kila siku. Leo utafanya kazi hii, kesho utafanya hii, utakuwa kampuni. Hizi kampuni sio mama. Unajua mama ndio anasema huwezi ukamkataa mama yako au huwezi ukatenga mama yako. Sawa? Hata kama nikifa bado mama atanichukua, au mama akifa bado mimi nitafanyaje? Nitamchukua. Sawa bwana? Kwa hiyo hizo ni kampuni na ni kazi. Leo unaweza ukawepo, kesho usiwepo. Kesho kutwa ukawepo usiwepo. Kwa sasa hivi na mimi ni mfanyabiashara, ni kijana ambaye nimeajiriwa, muda mwingine unakuta nafanya kazi kwenye kampuni tofauti tofauti na kazi mbalimbali, sawa eh? Kwa hiyo usitegemee kuniona sehemu moja tu nikiwa ninafanya kazi.
Sure.
Yeah.
Sasa hivi sasa labda kwa mtu ambaye alizoea kukuona Didas, sasa hivi anaweza kukupata wapi na unajishughulisha na vitu gani? Huenda anatamani kujua bwana Gati anafanya vitu gani sasa hivi.
Sasa hivi vitu ambavyo navifanya, ninafanya vitu vingi, ninauza simu. Unajua vijana wengi sasa hivi wanahitaji mawasiliano. Hatutaka ku apply kazi inabidi unakuwa na mawasiliano. Na kulingana na serikali ya awamu ya sita jinsi ambavyo imesema inahitaji nchi yetu ikue iwe ni nchi ya viwanda. Unaona mabandari nini, wawekezaji wanakuja na nini, serikali inapiga mwingi, sawa? Na sisi vijana lazima tuoneshe nguvu, tuwe na passion ya kuisupport serikali, sawa? Tumeamua kukopesha simu. Ukinipigia hata mimi simu au ukiingia kwenye page yangu ya Instagram Gate Breezy, ukitaka simu kwa kukopeshwa Samsung yoyote, mimi nitakupatia. Nitakupatia na nitakupatia kwa mkopo ambao ni nafuu kabisa. Yaani sitaki, kwa sababu maisha ambayo mimi nimeyapita ni maisha ambayo yalikuwa mabaya sana. Kwa hiyo sitaki na vijana wenzangu wapitie maisha design kama hiyo ambayo mimi nimefanyaje, nimeyapitia. Kwa hiyo mimi ukitaka simu nini nitakupatia. Sasa hivi kwa unafanya biashara ya simu. Yeah.
Na kampuni yako inaitwaje labda? Kwa kifupi labda ukatuelezea kampuni yako iko wapi na inajishughulisha na simu peke yake au na vitu gani vingine?
Kampuni ambayo nahusika nayo inaitwa Watu Simu, nadhani unaifahamu. Watu Simu ndio niko nayo, nauza na nipo kama marketing officer. Yeah.
Chaji maliza.
Sawa. Okay, wewe una kitu gani sasa cha kumwambia mdau ambao sasa hivi anamfuatilia Gati na sasa hivi plani zako ni nini? Actually la kumalizia kabisa.
Plani zangu mimi kwanza bwana. Hao wanaomdisi Diamond. Hao. Mwanangu, mimi nawaambia oya, mimi nitawavagaa. Diamond nimeanza kumfuatilia toka toka ile ameanza ile nenda kamwambie. Mimi nimeanza kumfuatilia. Sawa bwana, vijijini huko nimemtambulisha mimi. Sawa bwana. Sasa hivi ameshatoboa, lakini kuna watu ambao wana mind hao, wanao mind hao. Sababu Levo anajiita Big Chao. Mimi sijiiti Big Chao, si mimi bwana, mimi ni shabiki wa Diamond kindakindaki, na ninachosema wewe hata Mwijaku unapomdiss Diamond, mimi ndugu yangu wewe kweli ni brother zangu na nini na kuheshimu, tumefanya kazi katika kampuni moja, lakini kabisa brother, kiukweli kwa hapo mimi utanisamehe.
Nashukuru